Mambo jamani, mko poa? Hapa nataka niongee na wanawake wenzangu kitu kimoja. Mi sio kwamba mwalimu sana, mi mwenyewe najifunza, si ndio? Tunafundishana eh? Mbinu za kivita. Iko hivi, mwenzenu hapa nina siku 2 nimekataliwa kusuka. Upo? Habi amekataa nisisuke. Unasuka kwa ajili ya nani? Wakati mimi mume wako nakupenda. Eh? Unasuka kwa ajili ya nani mke wangu? Usisuke, kaa hivyo hivyo mke wangu, sawa? Nikasema poa. Na siku 2, yani najifumlisha nywele, naosha, nanyosha mama, najifumlisha labda mume ataniambia kasuke. Basi ikabidi niwe mpole. Mwisho wa siku leo nimeamka, sio kama nilimkatalia, nikamkubalia, sawa mume wangu nimekuelewa. Mwisho wa siku leo nimeamka asubuhi, hayupo, amesafiri. Nikamtumia message, shikamoo mume wangu. Akaniambia niambie mama. Shikamoo mume wangu. Marahaba, niambie. Mume wangu naomba nikasuke. Akaniambia aya, nenda kasuke mke wangu. Siku 2 alikuwa amenikatalia nisisuke, ananiuliza unasuka kwa ajili ya nani? Upo. Lakini leo ameniruhusu naenda kusuka. Sasa nataka kuongea na nyinyi wanawake. Kuna muda mwanaume mupe, yani mpe tu, yani mpe nafasi, yani atumie wanaume wake. Na sio kwamba hawa watu wanakuwaga akikukataza kufanya kitu fulani, sio kwamba anamaanisha kweli amekukataza. Kuna muda anatumia wanaume wake, au kuna muda anakutega asikie utasemaje, utabisha, utaenda kusuka kwa nguvu, utaenda kusuka labda kibabe, anakusikiliza, anakutega. Akiona umeshakuwa mpole, lazima atakuruhusu tu. Alafu kitu kingine, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ukiona mume wako amekukatalia kufanya jambo fulani au kufanya kitu fulani, usinune, usikasirike, ongea naye vizuri, kaa siku 2 3, siku moja ukimwona yuko kwenye mudi nzuri, mwambie tena, hawezi kukukatalia. Wanaume nimegundua wanapenda kupewa nafasi ya kutumia wanaume wao. Yaani anakuonyesha wewe, yani yeye ni mwanaume kwako na wewe ni mwanamke tu. Upo. Mimi kanizuia siku 2 nisiende saluni, naenda saluni kusuka kwa ajili ya nani? Na sio kwamba nimemuomba hela mume wangu, naomba hela nikasuke, hela ni ya kwangu, ila kanikatalia nisiende kusuka siku 2. Leo hapa ameniruhusu, mama chanja kasuke, naenda kusuka. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mume akikataa jambo fulani usifanye, usifanye. Kama unatamani wewe kulifanya, tulia, utaongea naye, atakukubalia tu. Au wachache sana. Sawa?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.